So location inasoma Kawe Beach, sehemu ambako ndiko headquarters za Times FM zinapatikana. Na hapa bwana tupo kwa ajili ya relaunching ya the playlist. Umeona kwa 2020 brother yetu bwana Lil Ommy akasema kwa nini 2020 tusianze kwa utofauti kidogo, na akaamua kufanya relaunching, kubadilisha vitu kidogo kwenye bonge moja la show ya Bongo hapa Tanzania. Na kama SamMisago tukaona tupige hodi kwenye Times FM kwenye the playlist na Lil Ommy. Waga wanamuita Lil Ommy but I always call him Real Ommy. Mimi ni Danzo, ipokee kwa mikono miwili exclusive interview na King of Interview. Inakuwaga ngumu kidogo kufanyia interview brother.
Kizazi sana.
Inakuwaje bro?
Barida man, feels good to kwanza kuwaona nyie na feels good pia kuiona 2020. Yeah.
Inakuwaga ngumu kidogo kumfanyia mtu ambaye anaaminika kuwa ni king of interviews interview. Inakuwaga kidogo ngumu, yani nawaza kweli yani, anyways, lakini Mungu anasaidia, tunafanikiwa.
But unafanya poa sana. Unafanya poa sana, unafanya sawa sana.
Thank you brother. Thank you Dan.
You are the next big thing, man.
Thank you. Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Kwanza watu watataka kufahamu kwenye 2020 uliwaza nini? Kwa nini ulikuja kuamua kwamba okay, ule msimu ambao ulienda mtu uishie pale. 2020 let's start a new edition.
Ni kwa sababu kama ulivyoangalia wakati tunamaliza 2019 kuja 2020, kila mtu alikuwa ana hamu ya kupokea mwaka 2020. Na ni mwaka ambao umekuwa ni kama una hamasa au kama una mzuka kwa kila kijana, na anaamini kwamba 2020 ndio mwaka wake. Sijaelewa imetokana na nini, lakini mindset za watu wengi zimekaa kwamba yani 2020 ndio mwaka wangu. Kwa hiyo tunasema kwamba unachokiamini ndicho ambacho unachokuwa. Kwa kama unajiamini kama wewe ni mshindi, definitely wewe ni mshindi. Akili yako ishakwambia umepoteza, ni kwamba umepoteza. Kwa sisi tumeamua kuja kwa namna hiyo au kitofauti ni kwa sababu tumeshafanya mambo mengi sana kwenye industry. Tumeshaweza kuintroduce YouTube, now media nyingi zinafanya hizo YouTube. Tumeshaweza kupromote wasanii wamefika level ya juu. Tumeshaweza kufanya mambo mengi. Tumebadilisha direction ya interviews na mlengo wa vipindi vya burudani kwenye media. Kwa hiyo 2020 tukutane na baadhi ya mastaa, baadhi ya mashabiki ambao siku zote wamekuwa wanatusupport, tukae nao, tule nao, tunywe nao, tusikie mawazo yao, afu tuwapelekee ya kwetu. Kwa hiyo kwa kifupi ni mizuka, kwa kifupi ni party, tujiachie, tu enjoy, lakini ili kila mtu awe na hiyo feeling, hiyo hisia kwamba wewe ni mshindi, na ndio maana tunasema 2020 kila mtu mshindi.
Bonge moja la issue.
Yeah.
Sema watu watataka kufahamu pia wale ambao wanamsikiliza sana Lil Ommy kwenye 101.5. Nini kitabadilika?
Vitu vingi vimebadilika na tayari nimeshabadilisha baadhi ya vitu, nimeintroduce tu kidogo, lakini watu naona wameongea maneno mengi.
Sound check ile.
So mabadiliko ndo hayo. Kuna segment mpya zinakuja kwenye kipindi. Kuna segment inaitwa inbox. Inbox ni washikaji watutumie message au voice note kutupa mawazo yao juu ya industry inavyoendelea. So inbox inalia Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku, watutumie mawazo yao. Sisi tunaongea ya kwetu na wao watutumie ya kwao. Kuna segment inaitwa Jiongeze. Kama vijana lazima pia tupeane maujanja. Ulishawahi kufikiri kwamba unaweza kuongea kitu ambacho kije kambadilisha maisha yake kijana? Ndio kitu ambacho tunakifanya sisi kwenye Jiongeze. Lakini kuna taasisi nyingi, kuna wadau mbalimbali wana taarifa ambazo haziwafikii vijana, ambazo zikiwafikia vijana zinabadilisha maisha yao. Ndio maana ya Jiongeze. Segment nyingine inaitwa Soundcheck. Sasa Soundcheck ndio hiyo. Tunasikiliza mashairi, wimbo jinsi ambavyo ulivyotengenezwa, ulivyopikwa, na kuangalia ni jinsi gani ambavyo msanii labda angeweza kuboresha, kuongeza, tuka shape industry. Kuna vitu vingi sana kwenye muziki vinakosewa na watu hawaviongelei. Kwa mfano, kuna msanii anaweza kasema nionyeshe, lakini ukienda kwenye Kiswahili vizuri zaidi unaelewa kwamba nionyeshe sio neno linalotakiwa litumike, ni nioneshe, kwa sababu kuonya ni kumuonya mtu kwamba nimekuonya usifanye hicho.
So nionyeshe manake umenionya.
Sasa umenionya, alafu unamwambia mtoto wa kike akuonye, akuonye au akuoneshe. So kuna kuona na kuonya, unanipata? So ni vitu vidogo vidogo ambavyo tutakuwa tunavifanya kwenye sound check. Yeah.
Media Genius. Sema kwa wale washikaji zangu ambao wanasikilizaga the playlist. Sisi tunajua time inayoanza mpaka inaisha eti. Yale masaa mawili yale, kuna time anapiga interview mpaka unasema da, sema hapa bro angeongezewa hata masaa mawili mengine tupate interview conscious. Afu unaenda kutongezea segments nyingi. Mbona kama ule utamu ule wa interview unatupunguzia?
Utamu wa interview unabakia pale pale. Hizo ni segment mpya ambazo zimeongezeka. Interview bado ipo. Zile ngoma tano za mastaa anazobonyeza bado zipo, ndio maana bado jina linakuwa ni lile The Playlist. Industry Buzz ambayo inaifanya Allen Donald bado ipo. So utamu bado upo. Na tunafikiria pia, kwa sababu hizi ni segment fupi fupi. Kwa mfano Jiongeze, unamwambia tu mshikaji, mwanangu, ukiwa unaendesha gari barabarani Usishushe kioo kwa sababu kuna washikaji wanaweza wakaja wakapita na simu yako wakikuona una chat. Kwanza pia sio salama kiusalama. Kwa hiyo ni kadude kafupi kanapita kanaondoka. Sound check ni fupi inaondoka. Inbox tunapiga story na washikaji. Kwa interview bado inabakia pale pale. Yeah.
Uone hizi dakika hizi ulikuwa unatakiwa kugonga maswali mawili matatu ambayo sisi tunatakiwa tuyajue kutoka kwa wasanii, au inaniaminisha 2020 ndo utakuja na TV show yako ambayo for very long time tumekuwa tukiisubiria.
Huu ni mwaka wa ushindi, kila mtu mshindi. The living room itakuja. Mipango tu haikukaa sawa na unaelewa sometimes unaweza kuwa unapanga kitu hiki lakini wadau na wenyewe wanapanga vitu hivi na wenyewe wana ratiba zao. Hizi TV networks na zenyewe zina mipango yake, zina mipango yao. So vipindi sisi tusha rekodi. Kila kitu kipo, tunasubiri tu wao watuambie lini tunazindua tuanze. Kwa taarifa ambayo tuliipata ilitakiwa tuzindue mwaka jana, lakini katikati kama unafahamu misiba ikawa mingi, mambo yakawa mengi. Huwezi kuwa unawaambia watu wakutazame kwenye TV alafu kuna misiba ambayo imetokea na inahusu kiwanda hiko hiko ambacho nyewe mnakifanyia kazi. So promise ambayo ipo kutoka kwa wadau ni kwamba 2020 itakuja. Kwa utapiga playlist, utapiga living room. Yeah.
Times inataka kufungua TV ni au hiki kipindi kinaenda wapi? Ndio swali ambalo mimi nakutana nalo. Danzo ukikutana na Lil Ommy muulize basi.
Soon tuta reveal. Mkataba unanibana sana na mkataba wangu huko kimataifa zaidi, unanipata? Kuna mataifa kama mawili yanahusika na living room. Unanipata? Kwa hiyo nikisema ni disclose sana nitajikuta hata kipindi hakitaenda hewani kwa sababu sitakiwi kutaja.
So hii hapa lakini itakuwa ni all about interviews and entertainment, entertainers life.
Yeah. Ni maisha ya burudani, ni maisha ya mastaa, ni maisha yetu kila siku ambayo tunakaa tunapiga story, tunajiachia kizazi kabisa. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo watu wataviona siku ya uzinduzi. Nadhani tutawakaribisha kwa sababu sisi ni familia. Mtakuja mtaona pale katika uzinduzi ni vitu gani vya utofauti vitakuwepo. Unafahamu pia kwenye radio sometimes kuna vitu naweza nikavifanya kwenye interview, lakini kuna vitu vinabidi vionekane kwenye visual. Yeah. Yep.
This means watu wana perception zao, which is very right wao kuwa nazo.
Yeah.
Kwa mfano mimi nawaza itadondoka Lil Ommy TV. Kama itaenda kwenye mainstream TV, auoni labda itakuwa ni sehemu ya kuua YouTube channel yako?
No, mimi siku zote naamini platform ni platform. YouTube yangu itakuwa inafanya playlist 100%. Living room hautaiona kwenye Lil Ommy TV. Utaiona kwenye YouTube lakini sio kwenye Lil Ommy TV.
Kwa labda ya kwake.
Nyingine hivyo, unanipata? Period. So haitaua. Na mimi naamini kila mtu ana nafasi yake katika kila unachokifanya. The sky is big enough for every star to shine. So playlist itakuwa na nafasi yake again na community yake na mashabiki zake. Hii itakuja kwa utofauti wake na itakuwa na nafasi. So haitaua hii. Vyote vinategemeana na vyote vitaenda kwa pamoja. Yeah.
Kubwa sana. Let's talk about music because it's what you do, right?
Yeah, let's go.
Yes. Sasa hivi muziki wetu unaonaje? How do you see our music?
Damn. Mziki unapiga hatua kwa namna ambavyo labda tunaaminishwa katika upande wa views, tunaaminishwa katika upande wa nominations, tunaaminishwa labda katika baadhi ya maeneo. Kwangu mimi mziki kama kuna sehemu unafanikiwa katika eneo letu, lakini kuna maeneo mengi bado hatujafanikiwa. Na appreciate kila effort, kila jitihada ya kila mtu anayoifanya. Mziki kiukweli ulivyokuwa na sasa hivi ni tofauti. Na ndo kama neno ambalo linatumika, muziki ni biashara. Lakini mimi natamani kuona tunakuwa na vitu kama tuzo za muziki. Ni vitu ambavyo mimi natamani kuviona. Vitu ambavyo natamani kuviona makampuni ambayo yanajihusisha na muziki na yanajulikana yaweze kwenda kusponsor vitu kama hivi. Kwa mfano, Uganda wameanzisha tuzo za hip hop ambazo zinadhaminiwa na mtandao fulani hivi wa simu kwa Uganda. Sisi tuna makampuni mengi, tuna makampuni ambayo yanajihusisha moja kwa moja na muziki, yafanye vitu kama hivi. Lakini pia katika nominations tuwe tuna wasanii wengi wanawakilisha kimataifa na mashabiki waweze kupigia kura zaidi, lakini pia hata miundombinu yenyewe ya muziki iweze kukaa katika namna ambavyo uone kweli makampuni yanaweza kafanya kazi na wasanii wengi zaidi kama mabalozi. Unanipata? Yani ninachozungumzia ni endorsement deals, endorsement deals ziwe nyingi zaidi, unanipata? SamMisago kuwe kuna matangazo mengi, Lil Ommy TV kuwe kuna matangazo mengi, msanii huyu apate ubalozi wa dili wa kampuni ile, yule apate ubalozi wa kampuni ile, yule apate. Hicho ndicho ambacho kilichosaidia muziki wa Nigeria kupiga hatua. Wasanii kama kina Wizkid, kina Tiwa Savage na wengine walivyokuja, walipata makampuni ya pale nyumbani kuwatumia kama mabalozi wao na wakapiga hatua kubwa sana.
Sasa hivi ni vitu ambavyo nadhani katika game ya Bongo uweze kupiga hatua. Wapo wasanii wanafanya kazi nzuri, inaishia kwenye audio na video. Maisha ya muziki na maisha ya msanii inabidi yaanze kubadilika katika endorsement deals, shows, awards na vitu kama vya namna hiyo. Yeah.
Bwana, mimi nilikuwa nategemea jibu lako litakuwa muziki unaenda sana. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga swali langu la pili kwamba muziki unaenda, lakini mbona hatukutani na tuzo za nje huko kama ilivyo back in time.
Naweza kukutana na majibu kama hayo kwangu.
Ila kwa kuwa umenijibu tofauti na twist swali langu. Inakwambia nini tunavyopunguza kukutana na tuzo za nje?
Inachoniambia ni kwamba hatuna representatives labda wengi katika hizo academy. Unajua zile nominations zinavyokuja zinategemea wawakilishi ambao wanaenda kutusemea kwenye ile academy. Kwa mfano hizi ambazo zimekuwa zikifanyika, kuna wakati kulikuwa kuna watu wanaenda. Na nadhani kwenye industry yenyewe wengine mnawajua, wengine siku hizi kama hawatumiki. Sasa wa Nigeria wako wengi zaidi. Wa Nigeria hawana tu manager, hawana tu mapromoter, hawana tu hawa tunaita ni kama watu ambao wako nyuma ya industry ambao ni kama labda event organizers na vitu vya namna hiyo. Kuna wale ambao wapo watu wanaingia kule ndani kwenye hizo academy. Kuna mama mmoja anaitwa Mo Abudu. Huyu ni mama mmoja Mnigeria, anamiliki media kubwa Nigeria, lakini pia ana nafasi nyingi sana, kishafanya kazi na makampuni mengi, kwa hiyo unamkuta anaingia sehemu kama hizo. Kwa mfano nadhani ni Omotola yule ambaye ni muigizaji kule Nigeria. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao nasikia ni kama yupo katika academy ya tuzo za Oscars za movie. Unafikiri akiingia pale atamtaja Elizabeth Michael Lulu? So tunahitaji representatives wengi ninavyofikiria mimi. Lakini pili, na sisi inabidi tupush zaidi ili wenyewe waweze kutuona, tuwaaminishe kwamba ni noma. Na hiyo inatokana na nguvu ya msanii mwenyewe, kama nilivyokuambia, makampuni na pia mashabiki. Msanii tayari kisha kupigia 1 million views katika YouTube. Kama kampuni ya simu unaichukuaje hiyo kuipeleka, kuigeuza kwako pia kama biashara, ili na wao wakiona waamini na waikubali. Pia na hata sisi pia media kuipush hiyo, kuiongelea na kuisukuma kule kama ambavyo wenzetu wanafanya, itafika mbali sana. Lakini pia nafikiri it's high time now kuifanya Bongo Flava na Bongo Movie zikutane. Kwa maana gani? Kwa mfano Karen ana wimbo mkali sana unaitwa Tabu. Ule wimbo ungeweza kuwa soundtrack ya movie. Iliwahi kufanyika katika Girlfriend, wimbo wa Bongo Flava unazalisha movie. Hivi viwanda vyote viwili vikienda kwa pamoja, nadhani inaweza ikatrigger huko. Kwa hiyo ukisikiliza kwa mfano Kiboko Yangu ya Mwana FA ni movie tosha ile. Ni wimbo wa dakika kama 3, Mwana FA kaiweka kwenye dakika 3 movie ya masaa kama saa moja hivi na kitu. Sasa ukipata waigizaji wazuri na vitu vya namna hiyo, Bongo Movie ikishambulia, Bongo Flava ikishambulia, wadau wakishambulia, itaamka, itaenda mbali sana. Yeah.
Bonge moja la issue. Sema kwa kuwa pia upo kwenye tasnia ya entertainment and of course tunafanya launching ya msimu mpya wa The Playlist. Let's talk about entertainment kwa ukubwa. 2019 tulikutana na misiba, lakini pia ndio kipindi ambacho tumekutana na watoto wengi wa kike ambao wamekuwa, I don't know how to put it, disrespected ama sijui nini, video zao za utupu kukutana sana, and wengi tunawafahamu ni entertainers na wengine sio entertainers, lakini wamefanyiwa hivyo vitu na entertainers. Ilikuwa mbaya kwa 2019. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye tasnia. What was your take at that time?
Kuonekana kama yani wasanii wanachukuliwa hatua na vitu vya namna hiyo.
Yeah, whatever, yani kukutana na videos. Hey, huyu si fulani huyu amemfanyia hivi au huyu si fulani anafanya hivi. Take yako ilikuwa ni nini bana?
Tuitumie mitandao ya kijamii vizuri. Yeah, tuitumie mitandao ya kijamii vizuri. Mitandao ya kijamii inaweza kukupandisha, inaweza kukushusha. Na hakuna kitu kizuri kama privacy, kama mambo yenu ya siri, kama mambo yenu ya siri. Sometimes tusijiachie sana tukajiona babu kubwa sana. Yes, kila mtu anakosea, lakini being a brand ni kitu kibaya. Inaweza kumtokea mtu yoyote, sikatai ni ajali, lakini kuna ajali zingine zinakuwa ni mbaya kabisa, unaona za kudhamiria. Kwa hiyo tusijiachie sana tunapokuwa sisi kama watu ambao tuna inspire kizazi kinachofuata, lakini pia mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Mitandao ya kijamii ni biashara, mitandao ya kijamii inakutanisha na mashabiki, inakutanisha na makampuni. Hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na makampuni yayatumie wasanii kuwapa madili. Huwezi kupata dili kama tayari wewe mwenyewe utakuwa umeshaonekana upo katika mlengo kama huo. Kwa hiyo ni kuwa makini sana na mitandao ya kijamii. Kuwa makini sana. Yeah.
Very very strong. Sema 2020 pia ndio imefunguka hivi. Nilisikia nikutana comment moja akasema Lil Ommy anawazidi wasanii wengi sana wa Bongo kwa sababu yeye anamiliki international award nyingi kuliko wasanii wa Bongo, and I was like, yo. Lakini 2020 plans zikoje? 2019 umeshine sana.
Nadhani 2020 inaweza ikawa kubwa kuliko 2019. Inshallah Mungu ndo anapanga kila kitu. Matokeo yangu mengi ambayo mimi yametokea sio ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviomba, lakini ni vitu ambavyo vimetokea. So kwangu mimi naamini 2020 itakuwa ni kubwa kuliko tulivyoishia mwaka jana. Kuna mipango mingi kama tumezungumzia, playlist itakuwepo, The Living Room itakuwepo, AV Media kampuni yangu ni kitu ambacho nafikiria kuja kukifanya, kitu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu, lakini nimekuwa nikiongea mara kwa mara, na mimi siku zote naamini sifanyi kitu kwa kushindana na mtu. Muda wangu ukifika the right time nafanya, lakini nategemea kwamba patakuwa na mambo mengi makubwa yatatokea ndani ya huu mwaka, na yote haya yanatokana na nguvu ya mashabiki, love yao, support yao, na bila wao vitu kama hivi haviwezi kutokea. Kwa hiyo love, support ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo kama tuliweza kuchukua international awards na sasa hivi tumeshakuwa international, tutafanya mambo mengi makubwa zaidi. Yeah.
Fanya blessing kwa generation ndogo ya watangazaji watano ambao you think they are the best.
Watano, haraka haraka, bila kuwa na mpangilio maalum, yani kwamba huyu ndo namba 1, huyu namba 2 na vitu vya namna hiyo. Nadhani namuona Mario, namuona Mimi Mars, namuona Karen, namuona Winnie. Watano au wanne. Who else? Who else? Au wanne du. Karen, Mario, who else? Who else? Who else? Madogo fulani hivyo wanaitwa Mabantu, ni noma sana au madogo na wenyewe. Yeah.
Sema mimi nilikuuliza watangazaji. Sema kwa kuwa umeniambia wasanii, that's extra.
Wasanii.
Watangazaji ambao you think they are the best sasa hivi wanakuja, wapo kwenye media and you think they are doing great.
Wa kwanza ni wewe, tulishaongea hiko kitu. Wa pili ni Amigel, Nick Mills namuona. Tatizo langu pia lingine mimi nafuatilia vitu lakini pia sio nafuatilia sana.
Hata online.
Ricky Media pia naye, lakini basically na kuona Danzo unafanya sawa sana, una harakati nyingi unafanya. Amigel anashinda sana. So basically that.
So Rick Media, Amigel na Mick Mills. Noma sana. 2020, anything to say?
Bana, huu ni mwaka wa ushindi, kila mtu mshindi.
By the way, nilikuwa nataka nikuulize, nimesikia washindi 20, something like washindi 20 hivi. Nikasema nikikutana naye pia nitakuuliza.
Hii ni kampeni ambayo inaendelea kwenye Times FM Radio kwamba watu 20 wanashinda unit 20 za umeme, vocha 20, vingamuzi 20, vifurushi vya vingamuzi 20, yani ni 2020. Kwa hiyo hiyo imekaa katika upande wa kipindi zaidi, naamua kurudisha kwa mashabiki au Times FM tunaamua kurudisha kwa mashabiki zaidi, watu wapate zawadi na vitu vya namna hiyo. So kwa 2020 kila mtu mshindi, kila mtu anaweza akafikia malengo yake akijiamini, akiamua, na we unaweza. Usikate tamaa na usisubiri vitu vitokee, fanya vitu vitokee.
Umeme unakatika sana siku hizi. Tunapataje hizi units?
Sikiliza radio kila dakika 20 ya kila saa, tunakupigia simu kama umejibu message vizuri, tunakupigia simu, tunakupa unit zako. Yeah.
So what you gonna say 2020?
Love, support ndo vitu vya msingi. Mimi nawatakia kila laheri kwanza nyie mafans, na pia msiache kusubscribe SamMisago TV kufuatilia kila kitu ambacho kinafanya. Washikaji wanafanya poa sana. By the way, congratulations kwa kuja na studio kali sana ya kizazi sana. Amazing stuff. So guys, muendelee kusubscribe, muendelee kusupport, lakini pia nakutakia kila laheri wewe subscriber, wewe fan na kila kijana ambaye unapigania ndoto zako. Fanya mambo yatokee, usisubiri mambo yatokee. Wewe ni mshindi.
Hapa hapo uko so high. Hopefully utapata time yako studio tukae tuongee vizuri.
Nakuja.
Thank you.
Tulishaipanga hiyo.
Kweli? Noma sana. Asante sana kwa time yako bwana. Bana, King of Interviews sasa akakutana na Mr. Updater. Hopefully utakuwa umezienjoy story zote mob kali nini kwa ajili ya kuhakikisha tu unakuwa unaenjoy kwa ukubwa. Washikaji ambao wanaipenda sana The Playlist waendelee kusikiliza The Playlist ya Times FM na mwanetu Lil Ommy. Big thanks kwa wewe ambaye umeendelea kuwa karibu na sisi. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe unaenda kusubscribe this time. Chekiana na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago. Great credits kwa Maji behind the camera. Anaitwa Philbert, anaitwa Mkogoti. Philbert ana nini? Credits kwa mwanangu anaitwa Mkogoti. See ya.